Sekta ya afya vipi wakati tunapeleka fedha kwenye sekta ya elimu? Tumefanya hivyo kwa makusudi kwa sababu moja. Sekta ya afya tumekuja na utaratibu mpya wa kufanya kwa Kiingereza wanaita outsourcing, kutoa huduma zifanywe na sekta binafsi. Kwa hiyo maabara za hospitali hizi mpya zote za wilaya na mikoa zitafanywa na sekta binafsi. Ile swala la kwamba mashine imeharibika sasa hivi hakuna tena. Ile swala la kwamba sasa hivi bwana, unajua vile vitendanishi reagents zimekwisha, hakuna tena. Tunampa mtu atakayefanya vipimo kwa wakati, mashine ikiharibika juu yake, sisi tunataka vipimo. Kwa hiyo hatuona haja ya kuweka fedha huko kwa sababu tumeitoa. Swala la imaging ni X-ray, ultrasound, MRI, CT scan, tumeitoa kwa sekta binafsi. Ukienda wewe hospitali sasa hivi unafanyiwa hicho kipimo, sisi tutamlipa yule mtoa huduma. Kwa hiyo hatuna haja ya sisi kama serikali kununua hivyo vitu. Swala la laundry kwa mfano kule kwenye ufuaji wa nguo tutai outsource. Swala la kuteketeza taka za hospitali tuta outsource. Kwa hiyo kwenye afya tumekuja na utaratibu wa outsourcing ambao utatusaidia serikali tusiweke pesa sasa hivi, tuwe tunalipa kwa huduma, lakini vifaa vitawekwa na private sector.